Yeah.
Unasema kwamba unapenda kusikiliza muziki, lakini unaweza kuniambia kwamba katika Bongo Flava ni muziki gani ambao ni wimbo gani ambao unaupenda sana ambao yani ukikaa unafikiria kwamba unaupiga muda wote ambao unaweza kwa kuliwaza kwa kufanyeje, maybe umetoka darasani umechoka, una stress zako, ni wimbo gani ambao unaupenda?
Kwa nyimbo of course napenda nyimbo nyingi. Labda maybe ungeniambia labda unichuzie watu gani ambao unawapenda zaidi kuwasikiliza. Maybe.
Yaani nyimbo zozote, yani nyimbo zozote za wasanii wa Bongo Flava ambazo unazipenda. Nitajie nyimbo tano ambazo unazipenda.
Kwa nyimbo tano ambazo nazipenda. Maybe nichuze nyimbo za huyu mwanadada Vanessa Mdee. Of course kwa nyimbo zake nazipenda nyimbo nyingi sana. Maybe nianza kutaja, kuna wimbo unaitwa Kesh Mandame, Niroge. So kuna wimbo ambao unaitwa Wet. So ni nyimbo nyingi of course.
Katika mahojiano yangu mimi na wewe hapa sasa hivi ninaona kabisa kwamba umetaja nyimbo nyingi sana tu za Vanessa Mdee. Na maana Vanessa Mdee unampenda sana?
Yeah, of course.
Ndio role model wako?
Yeah, oh, role model wangu, yeah, somehow.
Anakuinspire vipi?
Yule mwanadada ana inspire sana kwa kiasi kikubwa sana. Kama mnavyomuona ni mdada ambaye amefanya vitu mbalimbali kwa nchi yetu ya Kitanzania. So ukija kuangalia kwenye masuala ya industry ni vitu vingi sana ambavyo ameweza kuvifanya mwanadada Vanessa Mdee. Kama mnavyomuona amefanya vitu mbalimbali, pia ni balozi katika masuala mbalimbali kama mnavyoona masuala ya mambo ya sabuni, kama mnavyoona anaendelea zaidi kuendeleza zaidi maendeleo katika nchi yetu ya Kitanzania, kuendeleza zaidi biashara yake ya sabuni hiyo Dove, kama mnavyoona inafahamika sana Tanzania nzima kote. Pia amefanya mambo mbalimbali ambao kila mwanamke of course anavutiwa nayo.
Okay. Sasa okay. Nafahamu kwamba Vanessa Mdee hapo sasa hivi katika chaneli yetu hii ya Bigambo TV anakutazama. I say Vanessa Mdee, kumbe una inspire sana vijana wengi sana katika nchi ya Kitanzania. Kwa hivyo nataka nifahamu kwamba je, ikitokea kwamba leo Vanessa Mdee anakuja kwako au